Mizizi ya habari, shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Tangu mwanadamu afahamu kwamba anaweza kuvumbua vitu ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa wazo tu, teknolojia imeweza kuimarika maradufu. Hivyo basi siku ya leo tunaangazia teknolojia ijulikanayo kama VR au ukipenda Virtual Reality, ambayo imeleta mabadiliko katika uzalishaji wa video kwa kutupeleka katika dunia nyingine tukiwa katika dunia yetu.
Dhana ya teknolojia VR ambayo ni maarufu katika lugha ya Kiingereza kama Virtual Reality siyo jambo geni, maana teknolojia hii imekuwa nasi kwa muda mrefu. Kwa sasa soko kuu ya teknolojia VR ambayo inafahamika sana na wapenzi wa masuala ya teknolojia ni katika michezo ya video ya kidijitali ya kielektroniki au ukipenda video games. Matumizi mengine ni katika maonyesho ya filamu inayompa mtu hisia ya uyakinifu kwa kuonyesha video yenye mzunguko au digrii 360. Hii inawezekana kwa maana teknolojia hii inafuata jinsi mwanadamu anapinda kichwa chake pande zote akiwa amevalia kidude kichwani ambayo inampa mtazamo halisi wa kile anachokitazama. Nchini kuna kampuni chache ambazo zinasukuma ajenda ya maendeleo ya teknolojia hii ambayo imedhihirisha umuhimu wake sio tu katika sekta ya filamu na michezo ya kielektroniki bali pia huweza kutumika katika elimu na sayansi ya vyombo vya anga. Mojawapo ya kampuni hizi ni kampuni ya Black Rhino VR ambayo ilianzishwa mwaka 2015. Niliweza kuzungumza naye Brian Afande, mmoja wa waanzilishi wa Black Rhino VR, ili kutujuza umuhimu wa VR nchini na madhumuni yake katika sekta ya elimu, afya na hata sayansi ya vyombo vya anga. Taifa la Kenya kupitia Wizara ya Elimu linapania kutekeleza mtaala mpya wa elimu, na washikadau katika sekta ya VR wameona umuhimu wa kujumuisha serikali katika utumizi wa teknolojia hii itakayosaidia sana katika utoaji wa mafunzo.
I think virtual reality is one of the most relevant tools for education and medicine. We carried out a campaign whereby we went to Kibera and put on headsets on just seemingly normal children in Kibera for them to go through. Did you know that some guys live there and have never seen wild animals? And we put headsets through them and they went through a whole wildlife experience. And we took some of them to London. They would wear the headsets and be in London and be in the States. And you broaden someone's horizons.
Charles Mushiri, mtaalamu wa uzalishaji katika kampuni ya Black Rhino VR, anatujuza jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi.
So in front of us we have a couple of VR solutions. So we have the standalones whereby you don't need any computing power, such as the Cardboard, we have the Samsung Gear, and we have the Oculus Go, which they are all standalone. Here we have the Oculus Rift, whereby this is different because you need high computing power. That's why we opt to use high-end gaming computers such as this.
Vilevile anatueleza jinsi wao hufanya miradi yao ya uzalishaji kuanzia mwanzo hadi mwisho.
So when it comes to shooting content in VR, the principles that you're used to when shooting the linear stuff, we call the 2D videos, we call them linear. When you're used to shooting linear, it's a bit, not a bit, but kind of different when you're doing it in VR, because you need to, first of all, you need to understand that you are shooting everything in a particular space, meaning you can't have a cameraman behind like the way we have now. So when you set up your camera, first you need to run. And then you're placing the camera, you need to understand, because where the camera is, that's where the person with the headset will be. So those are the kind of pointers you need to note before you go and start shooting a VR piece.
Katika siku za hapo awali kutoa maelezo ya kiufundi kulikuwa kugumu kidogo, lakini tangu kuwepo kwa teknolojia hii mafunzo yamekuwa angalau rahisi. Chukua mfano wa sayansi ya vyombo vya anga maarufu aviation. Kufunza marubani imerahisishwa, maana wanafunzi wanaweza kujifahamisha na jinsi rubani anastahili kufanya kazi yake kabla ya kuingia katika dungu la ndege halisi.
That's a good correction.
Believe that virtual reality for education and also gaming, not just gaming for recreational purposes or fun, but also gaming for education. Imagine students learning about the planet. We did a small project with the Netherlands Society School. It's a private school. However, we did a shoot where we were taking students there through the whole space experience, and they were inside a spaceship, and they would go to different planets like Uranus, Saturn, and they would feel like they're astronauts inside those planets, and it was very unforgettable.
Na katika sekta ya afya, hasa katika upasuaji, wanafunzi wanaojifunza taaluma hii huweza kuonyeshwa jinsi chumba cha upasuaji hukaa.
That's actually now I'm going to not.
Japo kuwa onyesho hilo si 100%, mwanafunzi huweza kufanya makosa yote ya upasuaji hapa, ili punde tu itakapokuwa zamu yake kufanya upasuaji atakuwa na ujuzi na maarifa kamili, huku akizuia au kupunguza nafasi za kutenda kosa. Sekta ya filamu na michezo ya kielektroniki zimefafanua jinsi teknolojia hii hutumika, na katika kampuni ya Black Rhino VR, vijana barobaro wenye ubunifu na ujuzi wa utumizi wa tarakilishi wameweza kufahamisha Wakenya kuhusiana na teknolojia hii.
We set up the company based on the fact that we wanted to create something that does not exist in the market, something that was new, something that was refreshing, and also something that we wanted to have some form of autonomy to do what we want, whether or not it's within the creative freedom, whether or not it's within the financial spectrum of doing things. We just wanted to have freedom to create something that no one else is creating.
As Black Rhino, we're trying to demystify and democratize the tech, okay, which means that slowly we're trying to understand how consumers can use it in their homes to how corporates can use it to give marketing solutions in their companies.
Oculus ni kampuni ya kimataifa inayojihusisha na VR na wao hufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali katika mradi uitwayo VR for Good, ambayo huhusisha watengenezaji filamu ili kutoa simulizi za watu mbalimbali ili kuleta utangamano. Black Rhino VR iliandikisha historia kwa kuwa kampuni ya kwanza kutoka bara Afrika kupata fursa ya kufanya kazi na Oculus. Na kupitia miradi kama hii, virtual reality itaweza kuimarisha maisha mwanadamu katika siku zijazo. Teknolojia mpya ijulikanayo katika lugha ya Kiingereza kama vile VR au virtual reality imewasili nchini wakati ambapo serikali inapania kuanzisha mtaala mpya wa elimu, na tumeweza kuona kwamba teknolojia hii huweza kutumika kutoa mafunzo kwa wanafunzi. Vile vile teknolojia hii hutumika katika kufunza marubani wa ndege na hata vile madaktari wa upasuaji. Samson Jura, KUTV.